Niliwahi kusema na nitasema tena mpaka nakufa, Gamondi azaliwi kuwa kocha mwingine yote Tanzania kuliko yeye. Yanga ya mwaka jana tulikuwa tunaongoza kwa kushinda goli hili moja. Tukifunga goli moja tunazuia wote ili tuzuie kile kigoli chetu kimoja. Yanga ya mwaka huu anafungwa mtu goli 4 na mashabiki wanaimba, yani bado tunataka bao moja, yani wanaimba tunataka goli 5. Yani kuanzia mpira mpaka kile kinachofanywa mule ndani kinakufanya utosheke ukiwa ni mshabiki wa Yanga. Mimi sasa hivi nimekuwa sisumbuki na mpenzi wangu hataki nikera. Yani Yanga inanitosha. Sio, unanielewa? Kwa hiyo hawezi kuwa Nabi akawa sawa na Gamondi. Yaani Gamondi ana sifa kama Diamond. Ndio maana majina yao mwishoni yanakuwa yana ndindi. Yaani unavyoona hizi sifa za Diamond na Gamondi ndo zinapatana.
Au sio? Kwa hiyo kwako Gamondi na makocha wengine wote, Gamondi ni kocha bora kuliko ambao wamewahi kupita kwenye nchi ya Tanzania, sio?
Yani sio Tanzania tungekuwa tunataka tupime kwenye ukanda huu, ingekuwa yeye tu, kwa sababu walijaribu kutaka kumuonyesha kama Gamondi ni kocha wa kawaida. Miongoni mwa makocha hao wale wa Mamelodi, nafikiri yule nani anaitwa sijui Mokwena alipoingia kwenye miziki ya Gamondi na kupita kwenye mkono wake, kilichomkuta anakijua. Tumemtoa ila kafu umemfanya aendelee kuwepo, ndio maana hata mechi inayofuata naye akatoka. Kwa hiyo Gamondi anakuwa zaidi ya makocha wengine, kwa sababu hata makocha wengine waliofika robo hawakuwahi kufanya vile, wanapigwaga pale wanatoka, ila sisi tumetolewa na kafu. Kwa ndio maana najipongeza kwa Yanga yangu, lakini pia nampenda huyu jamaa. Yaani miongoni mwa watu bora kwa kutokea Tanzania kwa makocha ni yule bwana mwenye kipara, na ni vipara viwili tu duniani, ni yeye na yule Guardiola. Ndio maana mimi nimehamia Man City, sitaki vitu vya kijinga.
Haya, jana Stephane Aziz Ki amefunga magoli mawili. Amemzidi Faisal Salum goli moja. Hivi sasa ana magoli 17, Faisal Salum ana magoli 16. Kwako wewe kama wewe, Faisal alishawahi kupita kwenye mikono ya Young Africans. Je, unatamani achukue kiatu cha mfungaji bora au bado unataka ubaki na Young Africans kama Young Africans Stephane Aziz Ki achukue mfungaji bora?
Kwa Faisali kuchukua kiatu kwa Watanzania ni furaha, lakini mimi nitakuwa Mtanzania wa kwanza, sitaki kuona hicho kitu kitokee. Kwa nini? Faisali mchezaji mzuri, lakini ukimkompea na Stefani unamkosea. Yani Faisali sikumbuki kama labda niliwahi kuwa, sikuwahi kufuatilia mpira, sikumbuki kama ashawahi kuwa hata mchezaji bora wa Zanzibar. Kwa hiyo ni aina ya wachezaji wazuri kwenye ligi yetu ya Tanzania ambaye unaweza ukamkompea kwa namba 10, namba 10 zilizopita Tanzania, na akawa sio yeye tu peke yake ndio bora, lakini kwa sababu amefikia kwenye goli 15 ni mbora, fika kwenye goli 16 ni mbora. Lakini kwa Stefani, hata ikitokea Faisali akawa na goli kuliko Stefani, Stefani anabakia kuwa best of the best. Ukiona mtu anaweza kuchukua kuwa MVP ligi ya Ivory Coast, sio rahisi kwenye hizi ligi za huku kuja afu na akatipika. Ndio maana unamuona mwanaume amebishia. Sasa hivi anafunga sana. Na ukiacha kufunga tu una enjoy ukimwangalia yule mwanaume. Kuna aina ya matobo anapiga yeye na Messi tu. Nafikiri wengine hawapigi. Yeye na Messi ndio anapiga yale matobo yale. Yale yanapatikana kwake. Ndio maana mimi nitamani kitu kimoja. Tunaenda Jumamosi, tunaenda kwenye furaha, kwenye kilele cha furaha wa Tanzania. Kwa sisi mashabiki wa Yanga tunaenda kuwafurahia wanajeshi wetu. Sasa ili kwenda kuwafurahia wanajeshi wetu, nilikuwa natamani yani ile ground nzima imwimbe kitu, yani wote tu Aziz Ki, yani aimbwe yeye tu, kwa sababu yule bwana akafanya kila kilichotakiwa, katuvusha sisi kwenda hatua ya makundi. Ni yeye pia aliyefanya balaa kutupeleka fainali ya shirikisho. Ni yeye pia aliyefanya balaa kumtoa Mamelo japo kafu hakutaka. Ni yeye tena huyu huyu anaenda kwa top scorer. Na yeye ndo anaenda kwa mchezaji bora Mungu akipenda. Maana wanaweza kaamua TFF. Amua tu tunzo sio ampe Baraka Majogoro basi wakampa. Lakini hata wewe ukikaa, ni hata kama ni mshabiki wa Simba, ukikaa chooni, ukikaa mbele za watu na bishara unaweza ukasema sio mchezaji bora. Ila ukikaa mwenyewe na akili zako umeshiba vizuri, unafahamu kama Aziz Ki ni bora, miongoni mwa watu bora kwa kutokea Tanzania. Mchezaji bora sana yule.
Young Africans mmebakiza michezo miwili. Unatamani na mnagombania tuzo ya kipa bora pia.
Yeah.
Mpaka sasa Ray Ngumbi Matampi na Djigui Diarra wanagombania kipa bora. Wote wana clean sheet 13. Lakini jana Gamondi hakumchezesha. Unadhani ni kwa nini hakucheza jana na wakati bado yuko kwenye battle ya kwake na Ray Matampi?
Mimi nafikiri kwa Diarra kupumzika ni kitu kizuri. Kwanza kumfananisha Diarra na Matampi ni kumkosea.
Mtoto hata akifanya vizuri afananishwi na baba, ila anapongezwa baba. Yaani baba ndo anapongezwa, mtoto wako ana akili, sio mtoto wako ana akili kushinda baba.
Lakini Ley Matampi ni goalkeeper ambaye ana profile kubwa kuliko goalkeeper yoyote kwenye ligi yetu ya Tanzania.
Kwa ligi ya Tanzania hakuna mwenye profile kubwa kama sio Diarra. Ashumu, nafikiri tulikuwa wazi wote tumeiona AFCON eh? Kuna kipa ni bora kuliko Diarra, afu alivyocheza Diarra mechi hii ilimfanya acheze mpaka wanatoka wale Mali. Sasa yule Diarra yule ndo kufananishwa na Matampi ndo sawa na Diarra. Aliwahi kuwa golikipa bora wapi?
Lakini Ley Matampi alishawahi kuwa goalkeeper wa ligi kuu wa TP Mazembe, alishawahi kuwa goalkeeper namba 1 wa DRC kama unakumbuka vizuri.
Kongo.
Young Africans wanafungwa hapa na TP Mazembe, golini alikuwa yeye. Kwa hiyo ndio maana nakuuliza goalkeeper ambaye ana profile kubwa, ukimwongelea Djigui Diarra na Ley Matampi, hapo sasa nani ni baba nani ni mtoto?
Mkubwa sasa hapa anakuwa Yanga. Mi Yanga hata akishindana, ukiniambia Yanga imetengenezwa kwa tofali moja sibishi. Ukiniambia Yanga imetengenezwa kwa tofali 100 sibishi. Kwa hiyo bora atakuwa wa Yanga.
Kwa hiyo tunakubaliana Ley Matampi na Diarra, profile kubwa ipo kwa Ley Matampi, lakini goalkeeper Yanga anamfanya Diarra awe bora, sio?
Hapana. Hapana. Afu golikipa bora afana labda niseme golikipa bora hawi bora kwa sababu ya timu. Kwa sababu Yanga tuna makipa watatu. Kuna huyu Djigui Diarra, alafu kuna Metacha Mnata, alafu kuna mtu mmoja anaitwa Abu Twalib Msheli. Wale wote wazuri. Lakini akikaa Metacha Yanga hatuna amani. Kwa nini akikaa Diarra tuna amani? Kuna kitu ndani ya Diarra. Kuna talent kubwa. Na umo kwenye talent kubwa ndio kunamfanya yeye anakuwa best of the best. Nafikiri anachukua sio golikipa bora mara ya pili kama mara ya tatu. Akichukua na mwaka huu inakuwa mara ya tatu. Na nafikiri hata kule kwenye yale mashindano tuliotoka shirikisho itakiwa yeye ndo golikipa bora. Na nafikiri hata huku ligi ya mabingwa tumetoka tutakuwa kufungwa goli nyingi. Kwa hiyo Diarra of course atakuwa bora tu. Diarra ni golikipa bora sana. Sio kwa sababu tu anacheza Yanga timu yangu. Hata watu wa Simba wanajua kabisa wana makipa wao wale Ayubu sijui nani na nani. Alafu wakichanganya watu watatu unaweza usipate uwezo wa mtu mmoja. Kipa kwenye miguu ni mzuri kuliko mchezaji, lakini kwenye kudaka ni mzuri kuliko hao makipa unaowataja. Kwa nini hawafananishwe na Matampi bwana? Matampi kipa wa kawaida. Sema kama amewahi kupita pita huko Englabe Tupisa Mazembe, anaweza akawa mzuri. Kuna mzaramu mmoja anasema idha fukida albalihu falkabihu malihu, yani kunapokosekana kizuri hata kibaya kinakuwa kizuri. Kwa hiyo anaweza kuwa golikipa mzuri akiwa Coast, akiwa Simba, Azam, akiwa na wadogo wadogo Dodoma Jiji, Tabora, sijui na nani kwenye ligi yenu, anaweza akawa mzuri. Lakini ukishamweka Diarra kwa manemba magolikipa yeye anakuwa baba na wengine ndo watoto.
Kuna vita ya mshindi wa pili. Kwa hiyo tayari umeshatangazwa ubingwa, Azam na Simba wanagombania nafasi ya pili. Kwako wewe kama wewe shabiki wa Yanga, ungetamani nani miongoni mwao hapo amalize nafasi ya pili?
Hilo sio swali ndugu yangu. Niko radhi na moyo wangu utakuwa safi. Simba mwaka huu asicheze hata shirikisho ingekuwa inawezekana. Sababu ni matusi. Simba wakifikaga kwenye hizo hatua wanatukana sana. Sawa. Hii sasa inatuumiza sisi. Sisi tumewahi kucheza shirikisho na tukaambiwa lile kombe ni kombe la luza. Ndugu yetu Manara akiwa huku alisemaga la maluza. Sasa hivi yuko Yanga na Simba anatuchapia umo umo kwamba lile kombe ni la maluza. Kwa hiyo bora Simba atoke, asipate hiyo nafasi ya pili, wakacheze kule. Azam atafaa vizuri. Tanzania haitengenezwi tu na Simba na Yanga. Hii tuvunje hichi kitu, lazima na timu zingine ziende na zikafanya vizuri. Kwa hiyo mwaka huu Azam wapambane, na ikiwezekana wafunge wote wale. Azam wanafunga funga goli nyingi, Feitoto tu asifunge, lakini Simba abakie asiende shirikisho, ndio kitakuwa kitu kizuri. Tukienda Simba na Yanga tutaanza tena kusumbuana. Ndio maana mwaka huu tumeishia robo, sababu Simba katoka robo na sisi tutoke robo. Kwa hiyo tukienda na Azam, mimi nafikiri Yanga tunaenda kufika finali ujue. Kama sio finali, nusu finali sisi tutafika. Sababu kwa ninavyomsikia engineer alichokisema na anavyosema Ally Kamwe, hawa watu wanaoshuka Yanga, hii timu unaenda yani kama ni sukari kwa Yanga inakuwepo, ndimu ipo, pilipili ipo. Yani kila unachokihitaji kwenye chakula Yanga kitakuwepo. Hawa kina Boka wakishuka kina Dube, kina nani? Huko ligi ya mabingwa wanaenda kutuua.
Kumekuwa na tetesi za Stephane Aziz Ki kuondoka. Kwako halikushtui hilo swala?
Linanistua na linaniumiza, lakini miongoni mwa vitu niliwahi kusema sehemu ni mafahari wawili hawawezi kuishi zizi moja. Aziz Ki anacheza namba 10 na anaenjoy kucheza namba 10. Pacome anacheza namba 10 na anaenjoy kucheza namba 10. Kama hakuna uwezekano wa kumbakisha Stephane Aziz Ki, Si hatumdai mashabiki, ashafanya alichofanya vyote, katupa robo finali, ametufikisha finali, hivyo na hivyo na hivyo na hivyo, na kila mchango wote aliofanya Yanga tunamshukuru. Kama ni mkono wa kwaheri aende tu, amwache yule jamaa yule anaitwa Pacome Zouzoua afanye balaa lake mwakani. Mimi naamini na Pacome mwakani akifanya balaa kama alivyoanza kufanya kidogo hapo, kuna mpuzi mmoja akamgusa, tunaenda kuwa na mchezaji bora kuliko yeye, kwa sababu Pacome na Azizi tofauti yao. Azizi ana speed ndogo, ana nguvu kwenye miguu. Pacome ana speed kubwa, anafinya, anapiga pasi. Yaani kuna vitu anafanya Azizi, Pacome anafanya kwa speed. Kwa hiyo Pacome akibakia kwenye namba inside 10 pale, Azizi akituacha, mwakani tunaendelea vizuri, japo kweli kubakia na wachezaji bora ndio kitu bora kwa timu. Kwa hiyo kama Azizi anatupisha, atupishe tu ndugu yangu. Hela anazozihitaji ni nyingi na Yanga hatuwezi kufanya. Atupishe, tuachie Pacome wetu, tutaruka naye.
Kwa hiyo kwako upo radhi kabisa Stefan aondoke
Yaani mimi niko radhi kabisa na simdai. Kila nilichokuwa nakihitaji kwake nimepewa. Kwa hiyo bwana Pacome endelee na kazi nyingine, Azizi atuache. Alafu sisi si ndo platform kubwa. Wewe unamjua Mayele, unamsikia tena? Aziz Ki ulikuwa umsikie, umemsikia. Sasa anakuja kuwa Pacome au huyo mwanaume anayekuja Kinzumbi. Tunaenda kuwa vile vile kama tulivyokuwa mwanzo, kwa sababu si ndo tunajua kuwatangaza. Tuna watangazaji. Atuongezei talent zao ndo hizo hizo wanazotoka nazo kwenye timu zao, wanakuja kwetu. Tunakuja kuwaboresha kwa sababu Yanga si ni platform kubwa. Kwa sasa tunaenda kumpigia debe Pacome na uwezo wa mguu uliokuwa nayo. Hakuna mchezaji ana control yake hapa ligi ya Tanzania. Yaani zile timu kubwa zote kama alicheza amewafunga. Kuanzia hawa ndugu zetu hawa sijui nani hawa wekundu nani hawa wekundu nani?
Simba.
Itakuwa Simba kuanzia hawa Al Ahly, yaani wale wakubwa amekosa Mamelodi kwa sababu ya kucheza. Na angecheza angewafunga yule mwanaume. Kwa hiyo tunaanza na yeye na atakuwa mkubwa kuliko hao wengine, kwa sababu nao walikuwa kwa sababu ya Yanga. Alikuwa Aziz Ki na akacheza na kawa MVP ligi ya Ivory Coast, hakuna anamtambua. Kaja kwetu hakuna ambaye amjui. Sasa na Pacome tunaenda naye, tafika nchi ya ahadi. Kwa hiyo mimi simdai Aziz Ki, kama anaenda aende, kama atabakia itakuwa kitu kizuri kuwa na wachezaji wazuri kwenye timu nzuri. Kitu kizuri.
Philip Kinzumbi msimu uliopita wakati wa dirisha dogo alitakiwa na Young Africans baada ya kucheza na TP Mazembe kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Lakini sasa hivi anaonekana kabisa akiwa amejiposti akiwa na uzi wa Young Africans. Kwako wewe Philip Kinzumbi, unamuona kama anatua Young Africans, anaongeza kitu gani kiufundi ndani ya Young Africans?
Kiufundi timu yetu Yanga kwanza hatuhitaji mkimbiaji kimbiaji. Lakini kwa ule jamaa performance yake ninavyoiona, akikutana na hawa wanaume, wanamume, maana kuna wanaume na wanamume. Mwanamume kama yule unamuona Maxi Nzengeli, mwanamume kama Aziz Ki sui Pacome, mwanamume kama Yao Kouassi, Djigui Diarra, Khalid Aucho na hawa mafundi wote akichanganyika na Kinzumbi, kuna kitu ataenda kuongeza. Hata ile mix ile haiwi tamu kama hakuna kachori mule. Kwa hiyo lazima uwe na mchanganyiko wa kachori na vitu vingine ndio ile mix uisikie kwenye mdomo iko vizuri. Kwa hiyo atue huyo Kinzumbi, twende tukafanye balaa. Atue tu, atue. Na Wakongomani wote wakuye. Sisi Wakongomani tunasema tout autorité vient de Dieu.
Mchezo wa Azam dhidi ya Young Africans uliopita, Young Africans aliibuka kwa ushindi wa bao 2-1. Mnakutana nao tarehe 2 Juni kwenye mchezo wa fainali wa kombe la CRDB. Mchezo unachezwa New Amaan Complex Zanzibar. Kwako unatazamaje mchezo huo? Yaani unaona mnaenda kushinda tu au bado mechi itakuwa ngumu kama ilivyokuwa mechi iliyopita?
Of course niliwahi kusema nikipata mwandishi akaniuliza swali hili atakuwa kapatia sana. Ndugu yangu ameuliza swali bora sana. Nikiangalia performance ya Azam na wachezaji waliokuwa nao, naiona timu ambayo inaenda kuleta ushindani. Na sio mara moja, ni mara mbili inaenda kuleta ushindani. Kama niliwahi kumsikiliza Mayele yule mchezaji ambaye simpendi hata kumsikia, aliwahi kusema Azam wanapania, na mimi namuunga mkono moja kwa moja. Na Azam mechi ambao wanacheza kama mechi ni moja tu wakicheza na Yanga. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu kwa sababu wana wachezaji wazuri, daraja ambalo linaweza kupatikana hata wachezaji wale wanaweza kucheza hata Yanga. Mimi siamini kama eti Kipre Junior akija Yanga atakaa nje, wala siamini kama Akaminko akija Yanga atakaa nje. Itabidi wachekechane tu acheze. Na pia hawa Azam ndio watu tuliotoka kucheza nao juzi wakatufunga 2-1. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu sana kwa sababu tunahitaji kuwafunga na tunahitaji kombe kuliko kitu chochote. Tutawafunga tu. Yaani kama ingekuwa inawezekana wao wangeamua tu hiyo mechi waiache, sisi tukabidhiwe kombe, sababu tutawafunga nyingi. Tunawahitaji sana. Na mechi itakuwa ngumu, sio rahisi kwa sababu wakicheza na Yanga ndio inakuwa ngumu. Lakini wakicheza na ndugu zao ndio unakuta kama vile Simba ina Chasambi na Barua anakula tatu.
Huku Yanga kuna Pacome na kila mtu mchezaji bora, naam, na Yanga tulifunga. Ndio uone kama wana mechi wanacheza, afu kuna mechi wanajichezesha.
Lakini fainali mbili zilizopita mmeshacheza nao kwenye fainali FA wakati huo ikiitwa ASFC Azam Sports Federation Cup mara mbili. Mara ya mwisho msimu uliopita mlifunga bao moja kwa goli la Kennedy Musonda, na mara ya kwanza kabisa wakati narudi mashindano haya ya ASFC mliwafunga kwa magoli 3-1 ikiwa ni msimu wa kwanza mnachukua. Kwa hiyo hii kwako haikuonyeshi kwamba mnaendeleza kwenye kile kile, au unadhani wao watakuja kulipa kisasi kwenye mchezo huu?
Kuendeleza ni lazima, kwa sababu kwa Azam kutupokonya kombe ni dharau. Hata tungekuwa tunashindania kuku wa mganga aliyemponyesha mtu kwa kichwa, sijui maradhi au sijui nini, kuku, tunashindania Yanga na Azam, inatakiwa tuchukue sisi tu, kwa sababu inaenda kukaa historia. Kwa hiyo kwa Azam kufungwa fainali ni lazima, ikitokea familia, lakini ikiwa ni kama vile tunavyofanyaga, tutachukua na hili kombe kwa sababu tunalihitaji. Lazima tuwe na makombe mawili, tulikuwa tunahitaji matatu, moja kwa bahati mbaya tukalikosa. Kwa hiyo haya mawili kuna umuhimu wa sisi kuchukua. Atafungwa tu Azam.
Mchezaji gani ambaye yuko nje ya Young Africans ambaye wewe kama wewe unamtamani asajiliwe? Achana nao ambao unawasikia. Mchezaji ambaye wewe ambaye unamuona kwenye ligi, mfano ligi yetu, mchezaji ambaye unatamani siku moja aje kutumikia Young Africans, mchezaji gani kwako wewe?
Mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Wanamuita brain ball. Yani si umuite jina gani? Yani ni mchezaji mwenye akili ya mpira. Yani yule anahitaji hata sasa kitangazwa. Hii haitaki kuandikwa. Hii mimi nitaiandika mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama. Akivaa uzi wa Jangwani, mimi shabiki wa kwanza na msupport 500%. Mchezaji bora sana.
Kama unavyoona mwenendo wa ligi unakaribia kuisha, kuna michuano ya Kagame Cup. Young Africans nadhani watakuwepo, ni michuano ya CECAFA. Huwa inachezwa wakiwa ni michuano ya ligi ya mabingwa Afrika Mashariki na Kati. Kutakuwa na timu tofauti tofauti kutoka Kenya, Uganda. Hii unadhani Young Africans wakicheza inaweza ikawa inaongezea upinzani kwenye michuano ya ligi ya mabingwa na michuano mingine, au sio michuano ya lazima sana kwako wewe?
Itakuwa lazima kama Yanga wataitia timu. Kwa maana kama Yanga ikitia timu haidhaliliki yoyote. Itadhalilika nembo ya Yanga na tutadhalilika sisi kama mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo kama watatia timu na Kagame itakuwa ya moto, itaongezea kitu kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa kwa sababu zinachezwa timu kubwa kubwa. Watachukuliwa sio Sofapaka, sio nani nani, zile timu zile miongoni mwa best team za hizi nchi Kenya, Uganda, Tanzania ndio watazichukua. Wakiwepo na masimu mechi ligi itakuwa nzuri zaidi kwa sababu sisi hatuwezi kwenda kuchekesha wakati wao wanaenda kulia. Wakilia sisi tutalia na wakicheka sisi tutacheka. Kwa maana watakapotia mguu kokote sisi tunao. Sio, unanielewa? Kwa hiyo itakuwa mashindano mazuri na atatuongezea chachu ya kitu fulani. Kocha akiamua kwenda kutengeneza wachezaji ambao atawatumia kwenye ligi itakuwa kitu kizuri kwa sababu sasa hivi ligi zimekuwa zikiisha tu mashindano yanaanza. Kwa hiyo kule unafanya kama wafanye kama pre-season, wasihangaike kutupa tupa na magharama mengine, wasogeze wachezaji ili waende kufikia kwenye lile. Wakicheza Kagame wakakusanyika, akipata rhythm ya wachezaji ya kikosi kimoja aende akafanye balaa. Hiyo itakuwa nzuri sana.
Cha mwisho ni kuangalia tuzo za kikosi bora cha msimu. Nataka unipangie kikosi chako wewe bora cha msimu, wachezaji 11 ambao wewe unatamani waingie kwenye kikosi bora cha msimu mpaka sasa.
Okay, namba 1 atakuwa Djigui Diarra, sabu yake itakuwa Matampi. Namba 2 atakuwa Yao Kouassi, sabu yake atakuwa Kapombe. Namba 3 atakuwa Shabalala, sabu yake atakuwa Lomalisa. Namba 4 atakuwa wanamuita nani huyu Baka, mtoto wa Kizanzibari Baka. Namba 4 atakuwa Baka, sabu yake anaweza akawa yule Che Malone achezi Kennedy Juma. Namba 5
Malone anacheza, Enoch ndio anacheza.
Kennedy Juma, Che Malone anacheza namba 5, ndio maana Simba wanafungwa sana, wanapanga namba 5 wawili. Namba 4 atakuwa Baka, sabu yake itakuwa Kennedy Juma. Namba 5 atakuwa Dickson Job, sababu yake atakuwa Mwamnyeto, kwa sababu mimi sijaona ubora wa Che Malone wake. Namba 6 atakuwa Khalid Aucho, sababu yake itakuwa Akaminko. Namba 8 atakuwa Mudathiri Haya Abasi, sababu yake atakuwa Kanuti. Namba 9 pale Atasimama Prince Mpumelelo Dube. Utanishangaa hapa kwa nini namtaja. Mimi sioni namba 9 yoyote Tanzania kama sio yeye.
Lakini hapo hapo tubakie, Waziri Junior ndio mshambuliaji ambaye amefunga magoli mengi mpaka sasa kwenye ligi kuu. Mshambuliaji naongelea. Hauoni kama anastahili kuwa namba 9 pale, kucheza kama namba 9?
Ukisema ligi wataweza kumpanga wao. Ukiniambia mimi nichague kwenye hii ligi waliocheza, nitamtaja Prince Mpumelelo Dube, kwa sababu Waziri na Dube, kwa Dube anaingia Waziri mara tatu, kwa Waziri Dube haingii kwa sababu Dube ni mkubwa kuliko Waziri, si unanielewa? Waziri aliwahi kuaminiwa na Yanga na kufanya chochote. Kwa hiyo labda inaweza ikawa ni msimu wake mzuri tu. Kwa namba 9 atacheza Prince Mpumelelo, sababu yake itakuwa yule striker wa Simba. Mzuri sana yule, mimi nashangaa anamsema bure. Gift Fred ni nani anaitwa Fred Okba nani?
Fred Michael.
Fred Michael Kubla ni huyo. Kwenye huku namba 10, hapa kwenye namba 10 hapa. Hapa atacheza Stephane Aziz Ki, sababu yake atakuwa Faisal Salum mtoto. Namba 11 huku mimi nitampanga Kipre Junior. Sababu yake atakuwa yule mtoto mmoja anaitwa Max Nzengeli. Kwa nini sikumtaja kwenye kikosi? Anaingiaga na kutoka, anaingiaga na kutoka. Mchezaji ukiwa unacheza kwenye timu, unacheza namba nyingi, unasumbuka watu kuona uwezo wako, ubora wa uwezo wako, kwa sababu unatumikiwa kwenye timu, yani kwenye eneo jingi unatumika wewe. Kama ataumia namba 8 utakuwa wewe namba 8, kama kutakuwa namba 10 hamna utakuwa namba 10. Kwa hiyo unakuwa huwezi kutulia sehemu moja kwa sababu unahitaji kuwa na utulivu, lakini ni mchezaji mzuri. Hiko ndo kikosi changu mimi bora cha msimu, kama wataenda kuchukua tunzo wakiwaweka wameisha.
Tumefikia mwisho wa uchambuzi wetu. Tumekuja kumtembelea bwana.
Naitwa Tarish Chief Lutalosa Yemba. Wakongo wananiita Legra Kinyama Muti Kisamungo Mamkolo ya Mboka. Watanzania wananiita Stavu au Star mwenye voko zako. Alafu watu wote kwenye hizi kazi zenu za media wamependa kuniita Entertainment of Dictionary, yani kamusi ya burudani.